Kwenye soka barani Afrika tunaweza tukajiuliza kwamba tunaelekea wapi na tuna malengo ya aina gani. Hivi sasa nikiwa nazungumzia wachezaji nguli kabisa barani Afrika ambao walishawahi kupata nafasi ya kucheza na kutumikia klabu mbalimbali barani Ulaya, ambapo hapo namzungumzia Samuel Eto'o Fils pamoja pia na Didier Drogba, miongoni mwa wachezaji ambao wameacha historia kwa makubwa ambayo wamefanikiwa kuyafanya, na hivi leo katika vitabu vya historia ndani ya bara la Afrika, basi huwezi kumsoma, huwezi ukamwacha Samuel Eto'o na huwezi ukamwacha pia mwamba Didier Drogba. Yani hapo nazungumzia mataifa mawili, Cameroon na Ivory Coast. Sasa nikufahamishe tu, ukiachana kwa Samuel Eto'o Fils ambaye alishawahi kupata nafasi ya kucheza klabu moja na Lionel Messi, klabu moja na Ronaldinho, ambapo kiuhalisia ilikuwa ni klabu ya FC Barcelona, akitumikia klabu ya Inter Milani. Lakini pia Didier Drogba kwa upande wake alitumikia kama kawaida the Blues Chelsea, ambapo miongoni mwa klabu hizi zote ambazo sasa hivi zinajulikana kama ni klabu mama, ni klabu ambazo zipo kwenye top 10 na orodha ya klabu bora barani Ulaya. Na kiuhalisia tunazungumzia kwamba in a worldwide, basi huwezi ukaacha timu ya Chelsea, huwezi ukaacha pia timu ya FC Barcelona. Sasa nikufahamishe kinachoendelea kwa hivi sasa baada ya maamuzi kutoka kwa CAF, yani hapo nazungumzia rais wa CAF Patrice Motsepe, baada ya kuungana pia na Rais Gianni Infantino kuweza kufanya maamuzi ya kuwapoka pia kombe la AFCON timu ya taifa ya Senegal, ambapo nafikiri dunia nzima imeshangaa, mpaka mashabiki wameshangaa shida ilikuwa nini, kama ni makosa na dharura ambayo iliweza kujitokeza baada ya refari kuonekana kabisa kwamba alikuwa anapendelea upande mmoja, lakini uhalisia ukaja ukajulikana kwamba mechi ikaja ikamalizika na haki ikaonekana. Sasa kila mmoja anajiuliza kwamba maamuzi ambayo yametoka kwa rais wa CAF pamoja pia na Gianni Infantino, yani yamelenga kwa upande gani, ambapo kuweza kukabidhiwa kwa timu ya taifa ya Morocco kwa kombe la AFCON la mwaka 2025 2026. Binafsi imeweza kunishangaza na hata watu wengi sana, kila mmoja anajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje mpaka kombe la AFCON wanaweza kukabidhiwa timu ya taifa ya nchini Morocco. Na kiuhalisia ni kwamba hivi sasa ndani ya bara la Afrika timu ambayo inaonekana kuwa ni timu mama ndani ya bara la Afrika kiujumla ni timu ya taifa ya nchini Morocco. Kama iliweza kufikia hatua ambapo inajulikana kabisa kwamba timu ya taifa ya Morocco ilifika hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo ni kama inapendelewa na kutengenezea mazingira mazuri kwa lengo la kuifanya ionekane kwamba ndani ya bara la Afrika hakuna timu kama ya Morocco. Lakini kwa kilichotokea imeweza kuwaonyesha hata pia baadhi ya timu ya taifa zingine kuonekana kabisa kwamba hata ufanye vipi, ukikutana na timu ya taifa ya nchini Morocco, basi ni lazima tu utatengenezea mazingira ya kupoteza mechi hiyo, ama kama itaanzishwa kombe, basi kombe la aina yote kwa hivi sasa ni lazima yatengenezwe mazingira ili mradi tu timu ya taifa ya nchini Morocco iweze kuchukua kombe hilo. Kwa hiyo hatua ambayo tulikuwa tunaitegemea kuweza kuiona katika soka letu barani Afrika, hatuwezi kuona mabadiliko na hatuwezi kuona pia timu zetu za taifa zikiwa zinapiga tu, kwa sababu tayari zimeshaonekana kama kuna timu ambayo kwa hivi sasa inaangaliwa kama jicho na inaangaliwa pia kama mboni ya Rais Gianni Infantino na kama mboni ya Rais Patrice Motsepe. Lakini kiuhalisia mashabiki mbalimbali ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika na nje ya Afrika wameshangazwa na kitendo ambacho kimefanywa na viongozi baada ya kung'amua kwamba eti Morocco ndo alistahili kuweza kupatiwa kombe la AFCON, ambapo kila mmoja anajiuliza, na hata kina Samuel Eto'o pia na wao wameshangazwa sana, na hata Didier Drogba baada ya kuona kwamba wachezaji wote hawa wawili nguli, baada ya kuona kilichotokea na kilichofanywa hakijasadifu yaliyomo na wala hakustahili.